Karibu ndugu mtazamaji wa Exodus TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Talk to Me na mimi Mr. Pasco Shija. Na kama kawaida yangu nikikuletea habari za mziki wa Injili, mziki wa Bongo Flava, maproducer, lakini pia na mambo mengi ambayo yanahusu mziki kiujumla kwa hapa Bongo. Labda kabla tujaendelea, naomba twende break kidogo, afu tukirudi tutaendelea.
Mimi naitwa Irene Valence Pasopa, ni mama wa watoto wawili, ninaangalia Exodus TV. Na wewe subscribe na ubonyeze kengele. Choice for all.
Tunaendelea na leo nimekuletea exclusive interview ya mwanamuziki wa Bongo Flava ni Chipukizi, na kama kawaida yetu kwa kuanza tunamkaribisha akajitambulishe, kisha tunaendelea. Bro, karibu sana, jitambulishe jina lako.
Asante sana. Naitwa Bravo Star. Okay. Bravo Star Romance for Love. Ni msanii ambaye nafanya Bongo Flava na kwanza naanza. Kwa niko nahitaji support kubwa sana kutoka kwenu.
Okay, sawa. Ilikuwaje ukaitwa Bravo Star?
Bravo Star ina story kubwa sana. Ila kwa watu wengine ambao hawajui wanaweza kuona labda imetokea tu from nowhere, lakini kiukweli Bravo Star ni jina ambalo yani limenitafuta kwa muda mrefu, alafu limepitia tofauti tofauti, majina tofauti tofauti mpaka nikafikia stage ya kuitwa Bravo Star na nikakubalika na watu na watu wakalikubali, na inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi nije kuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Na ni nani hasa aliyekupa jina la Bravo Star?
Ni kweli upo sahihi, lakini kikubwa zaidi mimi jina Bravo Star kuna mtu aliyonipa. Ila naweza nikasema kuna mtu amenipa kulingana na maisha ambayo napitia. Mimi Bravo Star, Bravo ni neno la Kifaransa unajua. Yeah, ni neno la Kifaransa ambalo lenye maana kwamba kwa Kiswahili hongera. Umeona? Kwa Kiswahili hongera, ila kwa Kifaransa wanasema bravo. So ilikuwa inatokea kipindi fulani ambapo nilikuwa scout kipindi hicho nilikuwa sekondari, umeona? Kwa ilivyokuwa nafika stage fulani hivi master akija pale alikuwa tunampa hongera kwamba tunamwambia bravo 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 Kifaransa sasa, umeona? Sasa ikawa nasema kwa nini bravo nisitumie mimi kwamba kama napewa hongera kwa mtu yoyote, kwa sababu ni katika maisha yangu mimi ndo maisha ambayo ninapitia. Nilikuwa nikifanya vitu vizuri watu wanasema hongera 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 hongera, umeona? Sasa na ni huyu master akifika pale tunamwambia bravo bravo bravo, that's good. Nikasema itakuwa vizuri mimi ni kuitumia.
Hebu tuambie mziki wa Bongo Flava ulianzia sehemu gani?
Unajua muziki wa Bongo Flava ni kwamba ni kipaji kutoka moyoni. Yeah, nijikuta tu napenda muziki, hata mimi pia napenda kufanya muziki, unajua. So hata watu ambao kidogo naweza nikasema kwamba ni role model zangu ambao niko nikiwaangalia nasema da, natamani kuwa kama huyu, umeona? So role model ambao wamenifanya mimi nikaja nikafanya muziki na nikajikuta mimi mwenyewe nafanya muziki tena mzuri zaidi, japokuwa bado sijajulikana vizuri.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi bro?
Kiukweli sasa hivi mimi nina nyimbo kama 4 hivi. Ya, 4. 3 ni za kwangu na moja nimeshirikishwa. Umeona? Katika kushirikishwa hiyo moja ndio tumefanikiwa, tumeipeleka hadi radio, tumeipeleka Sibuka FM pale tukahojiwa, tukaipiga ile ngoma. Na sasa hivi inapigwa pigwa, kuna baadhi ya watu ambao waga hata wanipigia simu kwamba nyimbo yenu inapigwa, japokuwa mimi sisikilizaji sana kwa sababu kazi zipo nyingi sana. So na zingine kuna nyingine ambayo nimefanya na Orbit, kama mnamjua Orbit Makaveli, nimefanya naye ngoma. Ni ngoma iko poa sana, kwa nasubiri Mwenyezi Mungu afanye wepesi tui release nayo pia.
Okay, nyimbo ambayo umesha release inaitwaje?
Nyimbo ambayo ina release inaitwa Mama Lao.
Inapatikana wapi?
Yeah, inapatikana YouTube sasa hivi. Ipo inapatikana YouTube ila bado tujaifanyia video. So
jina la channel ya YouTube
inaitwa Bravo Star. Yeah, ukiandika Bravo Star unanipata.
Okay, sawa. Labda kwa kumalizia basi ungependa kuambiaje watazamaji wetu ambao wanakutazama wewe kama Bravo Star?
Yeah, mimi cha kuambia labda ningependa tu nawaomba mashabiki zangu waweze kunisupport kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu unajua ukinisupport mimi nikitoka Mwenyezi Mungu akanibariki nikatoka, ni sasa nimetoka na kijiji kizima. Unajua Bravo Star ni mtu mmoja mwenye upendo sana. Kwa hiyo siwezi nikatoka alafu nikaacha ndugu zangu wanahangaika. So naombeni mniombee na pia mnisupport katika muziki wangu ili uweze kukua zaidi. Yeah.
Na watarajie kitu gani sasa baada ya Mama Lao?
Watarajie vitu vingi sana na muziki mzuri kutoka kwa Bravo Star. Ni nyimbo ambazo zipo nyingi, yani na mawe mengi sana hapo kichwani, mengine tayari nisha record. So watarajie vitu vikali na vizuri zaidi, wakae mkao wa kula.
Okay, shukrani sana. Na kwa upande wangu wa kushoto wako hapo naona kuna Mr. hapa kanivalia miwani nini, mixer, macheni, masaa manini. Labda bro, tuambie unamzungumziaje Bravo Star?
Bravo Star kwa kweli mimi namkubali sana kwa kuwa ni bosi wangu. Mimi ndo namsimamia. Kwa hiyo namkubali sana na yani namuomba yani aendelee kukaza buti.
Okay, na labda kwa jina lako basi jitambulishe bro.
Jina langu nadhani naitwa Papa Feza, Papa Feza. Wengi wananifahamu.
Hongera sana. Kwa nini uliitwa Papa Feza?
Papa Feza maana mimi mzazi wangu mwenye babu yangu anaitwa Feza. Kwa hiyo maana sisi kwetu tunaonekana Feza ni Feza, yani watu wenye hela.
Hata mimi mwenyewe naona furu manini, mapete manini. Okay bro. Nashukuru, ndo kama hivyo tunamaliza interview yetu na Bravo Star na Mr. Mafedha hapo kama ulivyomsikia. Usiondoke, bado tunakuletea interview nyingi. Bye bye.